Wananiita Mkojani bin Darwesh Tara Bushi au hapa jamaa wanaitwa Mbea wa Mtaa. Comment, subscribe, like upate umbea wote, yani umbea wote wa Tanzania unaupata wa mastaa tofauti tofauti. Mimi mwenyewe nikitaka kutazama umbea naangalia hapa. We nani ufanye fanya ujeuri?
Mazuri yote utayapata hapa kwa kutoka kwa msaiba wangu hapa Mfukunyuku. Kafukunyua nikampa live mwenyewe katulia.
Mfukunyuko hapa, mfukunyuko hapa. Umbea ndio jadi yangu. Utumbo wa nini?
Wa ng'ombe.
Wa mtu wa ng'ombe?
Wa ng'ombe.
Wa ng'ombe.
Eh.
Shingapi ngapi?
Kilo moja 5,500.
Wewe unakaa una roho mbaya wewe.
Sina roho mbaya, wewe ndo una roho mbaya.
Umbea mtamu bwana wewe, umbea mtamu, umbea mtamu. Kama nilivyokuambia umbea mtamu, umbea mtamu, lakini mwisho wa siku atakupigwa naye. Usiogope. Mfukunyuko hapa. Eh bwana, sinaga kazi mbovu. Leo nimekutana na baba la baba wa comedian. Asikwambie mtu Tanzania nzima. Sawa eh? Hakuna comedian kama yeye. Kama utaki basi. Siku zote nasema kama wewe unajifanya wewe una roho mbaya, basi tunachukua roho mbaya yako tunatia mfukoni afu funika box. Tunaenda zetu mbele. Mambo vipi mwanangu?
Bwana poa kaka, inakuaje?
Fresh, uko poa?
Bwana mimi niko poa ndugu yangu.
Mkojani Darwesh.
Bana Mkojani bin Darwesh Tara Bushi Kifaru. Ng'ombe hunijui.
Acha eh. Bwana, nimekukuta kwenye bonge la duka.
Hapa ni kwa mshikaji wangu panaitwa Mr. Trouser, ni Tabata Bima maskani hapa. Sio duka langu, niko kwa mshikaji.
Ah, okay. Ah, okay. Nikajua labda kama wasanii wengine ukakuta sema kwambia, "Eh bwana bonge, hii nyumba yangu, hili duka langu." Nikajua na wewe nao utasema duka la kwako.
Hapana, duka la mwana ndo nafanya shopping hapa, mimi ni balozi kwenye hili duka.
Ah, wewe ni balozi.
Yeah.
Ah, okay, nguo zake bei rahisi kidogo.
Ya, hapa nguo sawa na bure kabisa, yani ukija hapa fulana shilingi 20,000 unapata fulana kali tu. Wasiogope vioo, bei ni ile ile ya Kariakoo.
Au sio?
Yeah, man.
Ah, sasa kuna swali moja, mimi sitaki tuongee mambo mengi, ila kuna jambo tu nilikuwa nataka tuzungumze. Kuna kipindi nilikutana na mshikaji wako mmoja hivi anaitwa Samofi.
Samofi yule mchekeshaji.
Yule mchekeshaji au mchekeshaji mwenzie?
Mchekeshaji.
Ah, inasemekana ni mfanyakazi wako.
Hapana, ni mchekeshaji mwenzangu.
Alisema yeye ni wewe ni bosi wake.
Asintie ubaya, akanikaribishia Sakosi nyumbani. Na mambo ya kuitana itana mabosi sio mazuri. Tunapambana pambana tu, kazi ya vichekesho naye na ubosi. Si kujichetua chetua.
Au sio? Sasa kuna swali nilimuuliza Samofi, lakini nataka nikuulize wewe hapa. Kuna siku nilipita Kariakoo, huwaga nafanyaga survey ya kutembea tembea kidogo.
Ndio.
Walisema Mkojani kashuka sana kwenye soko. Sasa hivi tunamsikia nani huyo anamuita? Naona anacheza cheza uganga uganga nani bwana? Kuna watu wanacheza cheza uganga. Wewe sasa hivi ndio yuko juu. Unaona Mkojani kashuka sana, akasema kwa sababu gani? Mbona sisi tunamuona bado Mkojani yuko kwenye peke yake? Kwa sababu tunaamini Mkojani bado yuko kwenye sehemu yake ile ile, si ndivyo?
Sasa hapo najibuje? Mkojani kashuka, Mkojani yupo kwenye sehemu yake.
Yaani watu wanavyosema Kariakoo.
Watu wa Kariakoo.
Ya, watu wa Kariakoo wanasema kwamba Mkojani kashuka, kuna baadhi ya wasanii ambao sasa hivi wamepanda wako juu. Sasa mimi shida yangu nataka kujua nini kimefanya mpaka wanasema umeshuka.
Labda kutokana na soko lao la Kariakoo, kwa sababu sasa hivi pia mimi sipeleki kazi Kariakoo, kwa sababu Kariakoo kwenyewe pia kumekuwa hakuna soko. Kwa hiyo labda kuto kuonekana kazi zangu Kariakoo mara kwa mara kumeweza kuleta hayo maneno, kwa sababu mtu akija dukani kama hajaona kazi yako, yeye anaamini haupo sokoni.
Yeah.
Kweli kwenye soko la Kariakoo kwa kipindi hiki nimesimama.
Umesimama.
Kwa hiyo ni sawa kama kuna watu wengine wanapeleka wanafanya vizuri, mimi naona ni sawa. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Wewe
Lakini majukwaa sio Kariakoo tu. Kwa hiyo majukwaa yako sehemu nyingi. Kama tunaendelea kupata endorsement kubwa, tunaendelea kusaini madili mengi tu kila siku.
Ndio, ndio.
Kazi tunafanya kubwa kubwa. Kwa hiyo mtu kuzungumza ni utashi wake, alafu kuna mashabiki, kuna mwingine ni shabiki wa mtu fulani, we labda umemhoji shabiki wa mtu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo kitu kama hicho mimi napokea, sio kitu kibaya.
Okay. Mimi bado nakuamini na najua uko kwenye piki yako. Kuna jambo nataka nikuulize.
Karibu.
Ulianza kufanya kazi na Tin White.
Yes.
Nao unafanya kazi na Samofi.
Yeah.
Why?
Unajua sinema zilivyo, kuna muda unafanya na huyu, kuna muda unafanya na huyu. Hata Tini bado nafanya naye kwa sababu na series yangu mpya inaitwa Siri Nzito, nipo mimi, Tin White, Samofi, Haji Adam. Kwa hiyo vitu kama hivyo nadhani siwezi kuniambia why. Kuna project ikinihitaji mimi na Tini tunafanya.
Okay.
Project ikinihitaji mimi na Samofi tunafanya. Kama huyo Tini mbona na project naye nao pia mpya inaitwa Ubaya Ubaya, zote ni mpya. Kwa hiyo ni season tu. Kumbuke Tini ana vitu vyake anafanya, mimi na vitu vyangu nafanya. Tukipata muda tunafanya kazi pia kama timu.
Mkojani tulikuwa tunamjua kipindi hicho anaitwa Kipupwe, lakini baada ya Kipupwe akatoka akawa yuko kwenye combination moja na Tin White. Lakini mwisho wa siku tukaona katoka naye yuko na jambo lake, Tini ana jambo lake. Ndio swali ambalo ninauliza. So now upo kwenye kampuni yako na Tini kampuni yake, na ndio maana vimewatenganisha, ama kulikuwa na tatizo likaja likawatenganisha? Kufanya kazi, mimi najua inawezekana wewe ukawa kivingine, yeye akawa kivingine, mkaja mkakutana, lakini mimi nazungumzia kwenye kampuni. Mnafanya kampuni moja ama kila mtu na kampuni yake?
Sasa hivi kuna kitu kinaitwa Mkojani Gang. Kwa hiyo sisi kama Mkojani Gang tunavyokuwa na project tunamuita Tini, tunamsainisha na anafanya. Na yeye White Film akiwa na kazi ananiita, tunasaini, tunafanya. Mwanzo tulikuwa ni team, yani tunafanya kitu cha pamoja. Lakini sasa hivi kila mtu ana timu yake, ana uongozi wake, ana management yake. Kwa hiyo hakuna ubaya. Japo mwanzo kulikuwa kuna tatizo, matatizo yameisha. Unajua si ni ndugu, kwa hiyo ndugu hamwezi kukaa tu bila kugombana.
Bila kugombana.
Kwa hiyo yametokea matatizo, tumesolve, sasa hivi tumerudi, tuko pamoja, maisha yanaendelea. Nadhani hicho mashabiki wao waenjoy tu kazi nzuri.
Eh bwana, nina maana kumuuliza Mkojani ni swali kwa sababu wengi walikuwa wanajiuliza, wakawa wanaongea mambo mengi sana kwenye vipindi kuhusiana na haya mambo, lakini leo Mkojani kaongea ukweli, kasema kwamba walifanya kwa pamoja, lakini sasa hivi waliamua wao wenyewe kila mtu awe na kampuni yake, si kwa ugomvi, ila kwa ajili ya kutafuta riziki. Mkojani yuko na Mkojani Gang, lakini huku kuna White
White Film, yeah.
Film, si ndivyo eh? Kwa hiyo inabidi muelewe hilo. Tunaelewana jamani eh? Subscribe channel yako ya Mbea wa Mtaani. Mimi mtangazaji wako naitwa Mfukunyuku, namuuliza maswali mawili alafu tunaenda kuongea na mtu mwingine. Sawa eh? Na bwana Mkojani, umeoa?
Yes. Nimeoa. Nimeoa, mbona watu wanajua na mwaka wa 3 kwenye ndoa.
Ah, okay.
Yeah.
Unajua kwa nini nimekuuliza?
Yes.
Nimekuuliza kwa sababu huu mwezi wa Ramadhani, sawa, na sikukuu hii ya Idi inakaribia. Eh? Haya. Wewe una show nyingi sana. Unajua nyinyi wasanii huwa mna shida sana na familia zenu, kwa sababu familia unakuta labda mke anahitaji kuspend na wewe ndani ya sikukuu, lakini unakuta wewe una kazi zimeingia. Mke wako analichukuliaje?
Analichukulia vizuri kwa sababu kazi ndio kitu ambacho tunaweza tukafanya sisi tukaishi nyumbani tukiweza kulipa ada za watoto pamoja na kupata mahitaji ya kila siku. Sasa atakuwa ni kichaa kama akisema usifanye kazi wakati ndio siku ambayo sisi tunatakiwa tupate hela, tutengeneze hela. Kwa hiyo si wasanii hatuna sikukuu. Sikukuu ni siku ambazo watu wengine wanaenda makazini, sisi tunapumzika nyumbani. Hiyo ndio sikukuu. Ndio maana unakuta Jumamosi na Jumapili wasanii wengi wanatumika kwenye matamasha tofauti tofauti. Kwa sababu wao sio weekend yao, ila watu wengine ambao wana kazi zao za Jumatatu mpaka Ijumaa, Jumamosi na Jumapili na wao inakuwa ni weekend yao. Kwa kuna kipindi wao wakienda kazini na sisi tunapumzika.
Okay.
Tunapishana tu. Kwa hiyo
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo nataka kuniambia kwamba mtu siku ya kupumzika ndo weekend yako.
Ya, siku ambayo unaopumzika ndo weekend yako. Kama umejiwekea kupumzika Jumatatu, basi unaweza ukafanya yale matukio wanayoyafanya Jumamosi na Jumapili wenzio, Ukayafanya wewe Jumatatu, kwa sababu ni kustarehe.
Ukayafanya Jumatatu.
Kama utaenda beach kuogelea ni vile vile. Ambaye ameenda Jumapili kuogelea na wewe utakaenda Jumatatu, maji ni yale yale. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Una mchepuko wote?
Hapana ndugu yangu, nimesema nina mke na ninaheshimu familia yangu. Sasa ukiniambia nina mchepuko
Ninakuuliza hivi kwa sababu wasanii wengi wa Bongo Movie, Bongo Flava, wasanii wa nini uchekeshaji ni kawaida yao. Ndio maana mimi sijawahi kukuona hivyo, ila nakuuliza hivyo.
Sasa Kwa sisi watu maarufu kwa sasa hivi jamii ilipofikia, ukisema uwe na mchepuko nadhani watu lazima watajua, watu watakuona. Sio, umeshanielewa ndugu yangu. So mimi nina familia na mke wangu na ninaheshimu familia yangu, ni baba wa watoto watatu. Kwa hiyo tumeshavuka sasa, unajua tumeishi kwenye tasnia muda mrefu sana, kwa hiyo hakuna kitu kipya kwangu mimi. Kwa hiyo vitu vyote naona ni kawaida. Tunashukuru Allah anatuepusha na hizo changamoto ndogo ndogo.
Amina inshallah. Bwana, ni baba wa watoto watatu. Mkojani ni kitu cha kumpa hongera sana. Haya, unaweza ukawaambia nini mashabiki?
Kuambia wasiwe mbali na peji zangu za Instagram, nafahamika kama Mkojani_bin_Darweshi. Pia tusisahau kufuata kwenye jukwaa letu ambalo sehemu nyingine tunakuwa hatuonekani. Yaani ukiwa unatutafuta huko Kariakoo, sasa hivi hatupo Kariakoo. Yaani Kariakoo movie wananunua shilingi 50,000. Sasa uongo, huwezi kwenda kuuza movie shilingi 50,000 rafiki yangu.
Sasa hivi tumekupata wapi?
Ni YouTube tu. Kwa hiyo ukienda Kariakoo utakuwa unapoteza muda. Mimi Kariakoo sionekani. Mawe yote yanapatikana YouTube. Ingia YouTube, andika Mkojani Gang, subscribe, notification itakufikia pale. Chuma zinapanda kila siku mpya na watu wanaenjoy burudani na mauzo yananifikia mimi moja kwa moja. Kazi ikiuza najua imeuza, kazi haijauza najua haijauza. Kariakoo kazi ikiuza nafaidika Mchaga, au sio bwana? Kazi imeuza unaambiwa haijauza, haijauza unaambiwa haijauza. Kwa hiyo sasa Mungu tulikuwa tunaambia jamani, maisha ni mzunguko, mambo yamechange sasa hivi. Watu wa Kariakoo baba, mambo yamechange.
Kuna jambo hapa, kuna jambo Mkojani umenikumbusha, subiri usiondoke. Bwana, kwa tafsiri ninayoisikia, kwa jambo ninalosikia kutokana na tafsiri yako uliyozungumza hapo, nasikia watu wa Kariakoo wanauza production zao.
Watu watauza tu. Sasa kama kila msanii sasa hivi anaweka kazi yake YouTube. Haya, wewe utapata kazi ya nani kwa shilingi 50,000 yako? Yaani mimi shoot movie series nije nikupe kwa shilingi 50,000. Hakuna sasa.
Kwa hao waliokuwa wako huko Kariakoo wanaonekana hawaingizie hela sasa hivi.
Hauwezi kusema mtu anauza au hauzi kwa sababu wewe mwenyewe unatoa kopo moja la CD 50. Sasa hivi hakuna mtu anakuja Kariakoo. Yaani mtu akija Kariakoo ni wachache. Biashara ya Kariakoo wasanii wote wameshaacha. Sisi ndo tulikuwa wabishi wa Kariakoo. Lakini mpaka sasa wenyewe tumesema dai bana, hii sasa hivi ngoja tutafute namna nyingine ya kupambana. Kwa hiyo mashabiki, kazi zipo YouTube, njoeni YouTube mpate burudani.
Subscribe channel yako ya Mbea wa Mtaa. Nilikuwa na Mkojani Darwesh. Mkojani.
Na cha kuambia sikukuu ya Idi tutakuwa Al-Haramaini Idi pili.
Najaha Communication.
Najaha Communication tutafanya tamasha hapo la jioni kabisa mtoko wa Idi pili. Idi ya Idi mosi tutakuwa Ikwilili pale pale mjini. Na Idi pili hiyo hiyo usiku tutakuwa Mikumi pale pale stendi, kuna jambo kubwa litapigika.
Watu wa Mikumi.
Oya, wananiita Mkojani bin Darwesh Itara Bushi. Au hapa jamaa wanaitwa Mbea wa Mtaa. Comment, subscribe, like, upate umbea wote. Yaani umbea wote wa Tanzania unaupata wa mastaa tofauti tofauti. Mimi mwenyewe nikitaka kutazama umbea naangalia hapa. Wewe nani ufanye fanya ujeuri?
Umbea ndio jadi yangu. Utumbo wa nini?
Wa ng'ombe.
Wa mtu wa ng'ombe?
Wa ng'ombe.
Wa ng'ombe? Shingapi ngapi?
Kilo moja 5,500.
Wewe unakaa una roho mbaya wewe.
Sina roho mbaya, wewe ndo una roho mbaya.
Umbea mtamu bwana wewe, umbea mtamu, umbea mtamu. Kama nilivyokuambia umbea mtamu, umbea mtamu, lakini mwisho wa siku atakupigwa naye. Usiogope.